Ahlan wa sahlan marhaba, habari za wakati huu mtazamaji wa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Karibu sana uweze kuungana na sisi asubuhi ya leo ili kusudi tuweze kukujuza na kukuhabarisha yale machache kati ya mengi ya kimichezo ambayo yameweza kujiri na yanatarajiwa kujiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Kama ndo kwanza unaungana na sisi, ni kutoe wasiwasi tu nikwambie uko sehemu salama kabisa. Hakikisha una subscribe kubonyeza button ya subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho wewe unastahili kukipata kutokea hapa. Bwana, leo ni Kariakoo Derby kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 12 za jioni, ndo mida ambayo kila kiumbe kitakaa chini na kutii kioo ama ile game ya derby kutokana na heshima yake na uzito wake kwenye taifa la Tanzania. Kila mmoja amekuwa akisubiria kwa hamu na kutaka kujua ni kipi ambacho kinakwenda kutokea kwenye dabi ya Kariakoo. Bwana, kutokana na dabi hii kumekuwa na hali ya mvua mvua, hali ambayo inapelekea Dar es Salaam Young Africans kuwa waoga zaidi, kwa sababu kiimani na kihistoria inasemekana kuwa pindi mvua inapokuwa inanyesha basi Yanga ni lazima afungwe, na hiyo ndio imekuwa ikiwatafuna kwa muda mrefu, kwa sababu imekuwa kama jadi na utamaduni wa Simba Sport Club. Ikinyesha mvua iwe kiangazi au masika, basi siku hiyo Yanga lazima apoteze mbele ya Simba Sport Club. Bwana, aliyewahi kuwa CEO wa Simba Sport Club Barbara Gonzalez kupitia ukurasa wake wa Twitter ametweet na kusema kuwa Simba na mvua utadhani tunasimamia TMA, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Kila la heri mnyama. Yes, huyo ni aliyekuwa CEO wa Simba Sport Club Barbara Gonzalez kuelekea mchezo dhidi ya Yanga siku hii ya leo. Ameweza kutoa maoni yake, ameweza kucomment kwenye ukurasa wake na kutoa maoni yake akiamini kuwa Simba leo itakwenda kushinda dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Asante. Kama bado hujabonyeza button ya subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Oh yes, kuwa na sisi wakati wote.